Yuko hapa, Tedas yuko hapa. Na tunazidi kukumbushana tu mwezi mtukufu, lakini pia ni mwezi ambao tumefunga Kwaresma.
Yes. Mm.
Kwa hiyo wakati huu ni wakati wa kumtafuta Mungu kikweli kweli, na nikukumbushe tu kama wewe ni hata kama hauna dini hii inakuhusu kivipi? Unaweza ukajiunga na Emmaus Shule ya Biblia kujifunza neno la Mungu, ambapo hapa utamjua Mungu vizuri, yeye ni nani, lakini pia utaweza kumfuata. Unajua, ili umtii na kumfuata Mungu inakupasa kumjua vizuri na huyu Mungu ni nani hasa. Sasa mpaka kuhitimu ndani ya Emmaus Shule ya Biblia utasoma masomo 35, na habari njema ni kwamba somo la kwanza utasoma bure katika masomo hayo yote na utatunukiwa cheti baada ya kuhitimu. Ili ujiunge na Emmaus Shule ya Biblia, wasiliana nao kupitia simu namba 0765 442 452. Sambamba na hilo, unaweza kutuma Emmaus Shule ya Biblia SLP 1424 Dodoma. Somo la kwanza utasoma bure kabisa, na ili kufika Emmaus fuata maelekezo yafuatayo. Tuko Dodoma, barabara ya Emmaus ya pili kwenye mataa pale. Fuata vibao vya Emmaus, utafika eneo la tukio na mambo yataenda vizuri. Kwa wale wenzangu na mimi wenye simu janja, pakua application ya Emmaus Bible Courses. Ukishapakua hiyo, unaweza kusoma masomo hayo yote hata ukiwa safarini. Back to business, ladies and gentlemen.
Mabibi na mabwana,
Mabibi na mabwana.
nilikuwa nasubiri kwamba aseme Driven Flowers.
Unaambiwa hivi. Nilikuwa nasubiri aseme ile divas and flowers.
Hustlers daughters, hustlers, hustling the daughters.
Divas and flowers. Baba,
Yeah.
Uh-huh.
hayawi hayawi sasa yamekuwa.
Yeah.
Leo ni Alhamisi, leo ni Ijumaa.
Mm. Yeah.
Leo ni Ijumaa, tuna Jumamosi, alafu Jumapili mtanange mtanangeni. Dabi ya Kariakoo. Tuanzie kwako Paulo. Unaionaje?
Of course, takriban siku tatu tu zimesalia dabi ya Kariakoo, kipute kipigwe pale New Amaan Complex, moja ya mchezo ambao ni mgumu kwa kweli. Ukirejelea mechi mbili walizocheza Simba, Yanga, unaona ni vikosi ambavyo vimebadilika kwa kweli kwa kiasi kikubwa. Simba licha kuwa amefanya maboresho katikati mwa msimu, lakini wana wachezaji ambao unawaona kabisa wana kitu cha kukupatia. Simba licha kuwa pia asilimia kubwa wachezaji waliopo hivi sasa kikosini hawana uzoefu mkubwa na dabi. Yani ukitazama Simba ni tofauti kabisa na Yanga kuelekea kwenye huu mchezo. Simba ina maingizo mapya mengi, ina wachezaji ambao hawana hata misimu minne mitatu nyuma ambao wamecheza dabi kwa muda mrefu, ukimtoa tu Shomari Kapombe pamoja na Elie Mpanzu kidogo anaingia anatoka, na Clatous Chota Chama.
Kagoma. Mm.
Kagoma kama amecheza dabi mbili tatu hivi.
Yeah, lakini ana udhaifu.
Ila uzoefu upo, ila asilimia kubwa wachezaji ambao wanategemewa ukimtoa Clatous Chota Chama na Shomari Kapombe ni wachezaji ambao hawana uzoefu mkubwa na dabi. Kuwa na wachezaji wa aina hiyo kuna faida kubwa kwa sababu wanakuwa hawajaibeba ile pressure. Unajua, unapokuwa na mtu mgeni na ukamwambia pale kuna mnyama mkali na hajawahi kumshuhudia, ule uoga ule kwamba hajawahi kushuhudia tukio lina mdhuru ama sehemu ile huwa ni hatari, lakini hajawahi kushuhudia hatari zaidi, anakuwa hana ile pressure. Kwa hiyo kisaikolojia, uwepo wa wachezaji hawa wanakusaidia kwa sababu wanauendea mchezo hawana pressure kubwa zaidi kama wachezaji ambao wanaifahamu dabi, maandalizi yake nje ya uwanja, lakini kukosa pressure kwa wachezaji hao kusiwanyime kubeba mchezo kwenye saikolojia kuwa ni mchezo mkubwa, yani kubeba mchezo huu kwamba ushindi ni wa muhimu. Lakini ukiwatazama Simba mpaka sasa wana kikosi ambacho ni kizuri kwa kweli, uwezo wa kushambulia, uwezo wa kujilinda, unaona kabisa wamedevelop. Ukiwatazama Yanga, kwa upande wa Yanga ni miongoni mwa kikosi ambacho kimekuwa compact of course, yani ni kikosi ambacho kina consistency ya misimu miwili mitatu, na tayari baadhi ya wachezaji wameonyesha kitu kikubwa zaidi. Wanakwenda kwenye huu mchezo Yanga, baadhi ya nyota wao jana wakati wanasafiri kuelekea Zanzibar wameonekana ndani ya kikosi, mchezaji kama Pacome Zouzoua, Clement Mzize. Kuwepo tu kwa Pacome na Clement Mzize kunaiongeza pressure mechi kwenye upande wa Simba kwamba tayari wale nyota ambao wana uwezo mkubwa, wana balaa kubwa wapo kwenye huu mchezo, tunakwenda kuendeaje? Kwa hiyo ni mchezo ambao kimbinu walimu wote wanatakiwa kwanza kwenda kutuliza tempa ya wachezaji ama pressure isiwatawale wachezaji, Lakini kwa timu yoyote binafsi ukiniuliza nani ambaye anaweza akashinda kwenye mchezo huo, ni timu ambayo kwanza itapata goli la mapema. Unajua dabi ukitaka uharibikiwe ruhusu goli la mapema tu na dumugu mpaka dakika 90. Yani unaweza ukafungwa goli dakika ya kwanza na usilichomoe mpaka dakika ya 90. Kwa hiyo kwanza ni kuto kufanya makosa kuruhusu goli la mapema, lakini eneo muhimili mkubwa kwa timu zote mbili ni eneo la katikati ambalo ndilo ambalo limekuwa likipika zaidi mipira na limejawa na wingi wa nyota wengi. Ukimtazama Simba na ana huyu mzaliwa wa Kigoma nani Yusuf Kagoma, lakini pia kuna Kante na wengine wengi.
Yusuf Kagoma, yes. Okay.
Kwa hiyo sina mashaka na timu zote mbili, lakini cha kuwaomba tu mashabiki wasiende na matokeo yao uwanjani, kwa sababu mechi hii ukitazama kila timu ni kama ina maandalizi yake ambayo inafahamu kabisa. Simba ana deni kubwa by the way, wamepoteza michezo takriban 6 mbele ya kikosi cha Yanga. Hii inawapa pia deni kubwa kwamba wanahitajika kupata ushindi. Yanga anachodaiwa na mashabiki ni consistency ya kumfunga Simba. Kwa hiyo unaona approach ya michezo ni miwili tofauti.
Yeah.
Mwingine anatamani kufuta uteja, mwingine anatamani kuendeleza uteja kwa mwenzake. Kwa hiyo kila timu maandalizi ni makubwa zaidi. Ukiniuliza mimi nani ambaye anaweza akafanya lolote pale safari hii bado naiona Simba ikiwa bado kwenye mifumo ya Yanga tayari. Ukiwatazama baada ya kutoa sare dhidi ya Dodoma Jiji, ni kama wachezaji sare ile imewaingia zaidi kuliko mchezo ambao wanauendea. Yani unatazama kabisa klabu baada tu ya mchezo wa Dodoma Jiji ni miongoni mwa timu ambayo ilikuwa kisaikolojia wamepoa, yani wanayafikiri zaidi matokeo ambayo tayari yameshatokea kuliko kuendea mchezo mkubwa. Labda kama watapata nafasi ya kubrashiwa kisaikolojia na kurejesha morali na imani kuelekea kwenye mtanange huu mkubwa.
Sawa. Tedas, vipi, nani atajaa kwenye mfumo wa mwenzake kwa haraka haraka unavyoona wewe?
Yes. Ebana, katika mchezo ambao unakuja hii dabi, kwanza dabi hii itakuwa na ushindani, though yawezekana kama ambavyo amesema hapa the Sportsman kwamba mchezo huu yawezekana kidogo hamuoni Simba kitamba mbele ya mtani. Naweza nikasema kwa nini? Naweza nikasema sioni kwa upande kwa 50-50 kwa sababu kila mmoja anauhitaji mchezo huu. Simba ana mambo mawili, amepoteza mchezo yani kwa upande wake ameupoteza mchezo dhidi ya Dodoma, kwa maana amepata alama moja. Atajihakikishia kwamba ninapoenda kukutana na mtani sina budi kushinda mchezo huo, yani kuchukua alama tatu, yani hiyo iwe mvua iwe jua, ni katika kuhakikisha anapata matokeo. Kwa hiyo naweza nikasema pia Young Africans mara baada ya ushindi mnono dhidi ya JKT pia amejipa ile confidence zaidi ya kusema kwamba mpaka sasa hivi amejihakikishia nje ya uwanja na alama tatu mbele ya Simba. Kwa unaweza kaona kwamba hapa ni vitu viwili kinzani ambavyo kila mmoja anatamani kwamba nitapata matokeo. Naweza nikasema kwamba sasa hivi ndio tunaenda kuona ubora wa Kasali, sawa? Lakini pia tunaenda kuona ubora wa Gweye. Lakini upande wa Young Africans tunaenda kuona ubora wa Damaro, lakini pia ubora wa Depu uko wapi mbele ya dabi hii ambayo imechezwa mara sita, Young Africans akichukua ushindi mbele ya Simba. Kwa naweza nikasema hapa nje ya uwanja Young Africans ameshinda mpaka sasa hivi, lakini ndani ya uwanja mpaka sasa hivi Simba akiendelea kujitafakari namna gani anaenda kuzichukua hizo alama tatu mbele ya Young Africans ambaye kwa misimu kadhaa amekuwa akipoteza alama tatu muhimu ambazo zikihitajika. Naweza nikasema mpaka sasa hivi pia wale wachezaji ambao ni wageni kutoka, ambao wageni kwa maana wamesajiliwa dirisha dogo kutoka Simba, ile historia wamekwisha kuambiwa. Kwa najua wana shauku ile ya kwenda kucheza ule mchezo, lakini pia kujiweka vizuri kisaikolojia zaidi, kujua kabisa ule mchezo ni wa muhimu, na wameambiwa kwa misimu sita hawajapata ushindi mbele ya watani. Kwa hiyo nafikiri juhudi zitaongezeka, na bila shaka hapo pia tutaona ubora wa nani, wa Steve Barker ambaye ni kocha wa klabu ya Simba Sports Club. Sasa hapo ni Pedro dhidi ya Beka, si ndio eh?
Ya.
Lakini Libasse dhidi ya Depu. Unaona eh?
Ukitazama hata mabenchi ya ufundi ya vilabu vyote ni mapya.
Yes. Ni mapya, unaona eh? Kwa hiyo Pedro hapa lazima misingi yake iweke vizuri na zile tekniki zake ambazo ameziunda kwa muda mrefu katika michezo kadhaa. Sasa huu ndo unaenda kuonyesha ubora wake zaidi katika mechi hii ya dabi ya siku ya Jumapili.
Okay, sasa
Bana, jana Ligi Kuu Tanzania Bara iliendelea kwa michezo miwili. TRA wakipata ushindi wa goli 4-1 dhidi ya kikosi cha Fountain Gate, na rasmi sasa TRA wamehamia jiji la Arusha kwenda kuweza wameshifti kutoka Tabora. Mimi natamani bana TRA siwakosoi sana, timu si yao, lakini kuhama Tabora bado unajua mpira wetu ni kama hatutendei haki kwenye baadhi ya mikoa.
Yeah.
Pale Arusha tayari Fountain Gate alikuwa ameshahamisha makazi pale, lakini eneo la kanda ya kati pale hususan Tabora tayari linakwenda kukosa ladha za mpira kwa hivi sasa.
Yeah. Yeah.
Kwa TRA wajaribu pia kuwafikiria mashabiki ambao wako pale Tabora, kuanza kutafuta timu nyingine kuipata pale Tabora itakuwa ni shughuli pevu sana. Kama uwezekano upo, kama wamehamia kwa muda itakuwa jambo jema, lakini kama ndo kuhamia mazima kule huenda pia wao hawajawatendea haki sana wana Tabora. Wamehangaika na ile timu toka ikiwa championship mpaka imefika pale sawa, yamebadili timu tayari iko chini ya taasisi nyingine.
Yeah.
Uwezekano mkubwa pia wa kuendelea kuwapa furaha wana Tabora ambao wameipambania timu hiyo na baraka nyingi wakaipatia, itakuwa jambo la busara zaidi. Unafahamu mashabiki wengi wa mpira unajua wako mikoani. Ukiwauliza moja ya vilabu ambavyo vilipiga pesa kupitia michezo mikubwa ni TRA United. Wakati yule inaitwa Tabora ilicheza na Simba kama sikosei, uwanja wa Ali Hassan Mwinyi ulifurika kweli kweli. Kwa hiyo unaona kabisa namna ambavyo mashabiki walioko mkoani wana uhitaji na vilabu.
Mapato.